Sasa kwa hiyo mimea yote hii japo na aina moja inatofautiana kabisa.
Aha, kweli. Hawa ni vyura wa familia moja, yani jamii moja, lakini wanatofautiana. Angalia madoa kwenye migongo yao. Kila mmoja anatofautiana na mwenzie.
Lakini nini kinasababisha tofauti?
Mimi pia najiuliza, ni kama majani aliyotuonyesha Tabasamu darasani. Yanatofautiana mfumo wa vena, japo yanatoka kwenye mti mmoja, na hawa vyura wana madoa tofauti japo wana wazazi sawa.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea kwako pia Tabasamu. Japokuwa una wazazi sana dada zako, wao wanaweza kusikia na wewe hauwezi.
Yaani, kama Mwalimu Lota alivyosema, nafikiri kwa sababu tunarithi vinasaba kutoka kwa wazazi wetu, hivyo hata kama tuna wazazi sawa, inategemea na vinasaba ulivyorithi kutoka kwa kila mzazi.
Inawezekana. Kwa hiyo inamaanisha kila kitu tunachotofautiana na kaka zetu na dada zetu ni kitu ambacho inawezekana tumerithi, lakini wao hawajarithi. Lakini vipi kuhusu vitu ambavyo tunatofautiana lakini wazazi wetu hawana? Kwa mfano, napenda kulala sana, lakini kwenye familia yetu hakuna anayefanya hivyo. Nimepata wapi tabia?
Sikujua hilo Tabasamu. Kwa hiyo unasema kuna tofauti kati ya vinasaba vya kurithi na tabia zako mwenyewe. Tabia ni utaratibu wako wa maisha tu, hazihusiani na vinasaba, kama kulala muda mrefu au kuvutiwa na rangi unayoipenda. Lakini vinasaba vya kurithi vinahusiana na rangi za macho au wamerithi vinasaba na rangi ya manyoya yao inafanana.
Unafikiri mazingira yanaweza kuathiri hizi tofauti? Ngedere aliwahi kuniambia alipata changamoto ya kukuza mbegu za maharage kwa sababu ya kutoweka kwenye mazingira sahihi. Yale ambayo yalishindwa kukua yalikuwa kahawia na madogo, na ambayo yalifanikiwa kukua yalikuwa kijani na makubwa. Wewe unaonaje?
Aha, nakumbuka kwa sababu tulijaribu kupanda maharage pamoja. Sijui kama inahusiana na tofauti za kibiolojia lakini, kwa hiyo sina uhakika sana na hilo Baraka.
Oh, kumbe. Jambo la kushangaza ni kwamba pamoja na tofauti tulizonazo na kinachosababisha hizi tofauti, bado tunaweza kutafuta kitu cha kutuunganisha na kutuweka pamoja. Si ndio Tabasamu?
Kweli, huo ndio utu. Umeelewa kwa haraka sana hiyo Tabasamu. Nasubiri kwa hamu ujiunge na klabu yetu ya utu.
Hata mimi.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!